Huzuni imeanza kuingia kwenye ndoa ya Rosaline na Henry. Baby, nataka ujue kwamba nipo kwa ajili yako. Hii vita ni yetu sote, ili kula kiapo mbele ya Mungu na mbele ya kila mtu, kwani nitakupenda siku zote za maisha yangu. Naomba uniamini hiki ninachokwambia, ahadi yangu itadumu milele. Maneno yote hayo bado hayakuukosha moyo wa Rosaline. Larry akamwambia Rosaline kuwa kama kushika mimba imeshindikana, basi wajaribu kwa njia ya kupandikiza pia. Katika mapambano ya Rosaline ya kutafuta mtoto yalikuwa sio ya kitoto hata kidogo. Alishaenda kwa waganga wa kienyeji wa kila sehemu, ndani na nje ya mji. Ashaenda kwa waganga wa tiba za asili na mwishowe kimbilio lake likarudi kwa Mwenyezi Mungu. Maji ya upako na mafuta yalinyunyizwa kila kona ya nyumba yake, na yeye pia akajipaka. Huenda kuna pepo mchafu anacheza na nyumba yake na miili yao, na hizi shida ndizo zinazojaza makanisa kwa wachungaji mbalimbali. Ndugu yangu, hiko kitoto ulicho nacho usikichukulie poa, kisa tu ya hali yako ngumu ya kiuchumi. Hao tunaowaona matajiri ndio wanaohaha kutafuta hawa hawa watoto tunaowaita kenge na majina yote mabaya ili wawe nao. Kufunga, kutokula mafuta ya upako na kulia mbele ya Mungu ni sehemu ya kawaida kabisa ya maisha ya Rosaline. Hataki usumbufu wowote kutoka kwa mtu yeyote yule, hata akiwa mume wake. Larry anashangaa kuliona hili toleo jipya la mke wake. Katikati ya giza kali, Rosaline yupo bize akilia na kumwimbia Mola wake. Machozi ya uchungu na hisia kali zimetawala nyuso yake. Larry anashtushwa na hizi kelele zinazozalishwa na mke wake. Anashuka hadi alipo Rosaline ili amwombe apunguze kelele, kwa maana sio yeye tu, hadi majirani wamempigia wakilalamika kuhusu hizo kelele. Lakini pia Larry akamwomba Rosaline akausha hata mara moja, kwa maana kuna simu ya maana anabidi aipokee, na hizo kelele zitamfanya wasisikilizane vizuri yeye na hiyo simu anayotaka kuzungumza nayo. Kisha akaondoka zake akiamini mkewe amemwelewa. Rosaline akaona hii haiwezekani, akaanza tena kuomba kwa nguvu. Wakati huo Larry anaongea na wateja wake. Larry akajaribu sana kumpa ishara Rosaline apunguze hata sauti, lakini dada wa watu yupo kwenye uwepo wa Mungu. Larry kuja kumtuliza mke wake akakutana na mafuta ya upako kwenye utosi, kisha mafuta mengine akayapaka kwenye rungu lake. Larry akaanza kufoka, kwa maana anaona kabisa anapoelekea mke wake ataanza kuwa chizi, na kumwambia hataki tena kusikia hizo kelele zake wala mafuta yake, aidha waadapt mtoto au wapandikize mbegu kwa mwanamke mwingine. Rosaline akaenda kwa dada yake ambaye ni Evelyn na kumwomba amsaidie jambo moja, na yeye ndiye mtu pekee anayemwamini anayeweza kumsaidia hilo tatizo lake. Rosaline anaendelea mbele kwa kusema katika machaguo aliyopewa na Larry, aidha uadapti mtoto au wapandikize mbegu, ameamua afanye kupandikiza mbegu za mume wake kwa mwanamke mwingine, na mwanamke huyo angependa awe dada yake ambaye ni Evelyn. Evelyn akaona hilo sio swala kabisa, akakubali. Wakaenda hospitali, Larry, Rosaline na Evelyn kufanya upandikizo. Wakamhudumia vizuri Evelyn. Waliporudi hospitali kwa ajili ya majibu, majibu yakasema mpandikizo umefeli. Baada ya miaka mingi sana kupita, leo tunakutana tena na Mrs. Shaba, mama Larry, kaja kuongea mawili matatu na kijana wake ambaye ni Larry. Rosaline alikwenda kufuatia kinywaji mama mkwe wake, huku mama mkwe yupo bizi sana na kijana wake akimsii akachakarike ili apate mtoto. Amechoka kukaa miaka yote bila kuitwa bibi, ukizingatia ana mtoto mmoja tu wa kipekee ambaye ni yeye Larry. Ajaribu hata kidogo kuchepuka ili ajue kama yeye ndiye mwenye tatizo au la. Yeye kama mama mtu atadiriki kumhudumia huo mchepuko mpaka mtoto atakapozaliwa. Anachokitaka yeye bibi mtu ni mjukuu tu. Kumbe wakati wanaongea hayo, Rosaline alikuwa anawasikiliza yote. Mama alipojua kumbe anasikilizwa, hakutaka hata kukinywa kwa kinywaji, akazugazuga akasepa zake. Usiku mkali, mvua ikiwa inanyesha mno na radi za kutosha, Rosaline akaja kwa dada yake. Kama kawaida yake, amekuja akihitaji msaada kutoka kwa Evelyn. Rosaline akamwambia Evelyn kuwa anahitaji Evelyn alale na mume wake ili apate mimba. Ni vyema kuona mume wake anampa mimba dada yake ambaye ni damu yake kuliko kimada asiyemjua. Na kwa makubaliano hayo inamaanisha kuwa Evelyn atamsaidia Rosaline kubeba mimba tu. Mtoto akishazaliwa ni wa Rosaline. Awe Evelyn akaona hizi ni Sasa au kisa amempangia apartment na amemtafutia kazi. Evelyn akamfukuza Rosalind nyumbani kwake. Rosalind analia, analilia msaada wa Evelyn, lakini ndio hakuna namna tena, Evelyn ameshagoma. Baada ya masaa kadhaa kupita, Evelyn akamfungulia mlango Rosalind, lakini tayari alikuwa ameshampigia simu mume wake ambaye ni Larry kumwambia kila kitu ambacho mdogo wake amekuja kumuomba. Basi punde tu Larry akaingia na kumkuta mke wake amesimama na dada yake, akampa pole mke wake na kumsihi asizidi kujipa presha kisa tu kauli ya mkwe wake. Kisha Larry akamchukua Rosalind na wakaondoka zao. Wakiwa nyumbani kwao, Larry akamuuliza Rosalind imekuwaje mpaka amenyanyua nyayo zake mpaka kwa dada yake kwenda kumuomba alale na mume wake wa ndoa kwa sababu tu anataka mtoto. Larry akalalamika sana kwa hiki kitendo alichokifanya Rosalind na kwa hizi pigo anazozileta siku hizi, anaanza kumwona kabisa mke wake ameshaanza kuugua uchizi. Rosalind akazidi kupitia kipindi kigumu kuanzia afya ya akili hadi ya mwili na kufikia hatua ya kuacha kuzungumza hadi na mume wake. Leo dada yake ambaye ni Evelyn akaja kumuona mdogo wake. Rosalind yupo kama kichaa sasa. Evelyn akakubali kulala na shemeji yake ambebe mimba mdogo wake, akizaliwa huyo mtoto hatakuwa mdogo wake. Basi siku ya tukio ikawa imewadia. Larry ana kitete kinoma, hodi ikapigwa. Evelyn ameshafika. Rosalind akamwambia Evelyn kila kitu anachokihitaji ameshamwandalia chumbani, kisha yeye akawaaga anatoka ili wawe comfortable kufanya jambo lao. Baada ya muda kupita, Rosalind akarudi. Evelyn akamwambia Rosalind wasubiri ndani ya wiki kadhaa watapata majibu kama mimba imeshika au la. Rosalind akamshukuru sana Evelyn kwa ujasiri wake. Wiki kadhaa zikapita, Evelyn akitumia piti kupima mimba, majibu yakaonyesha ya kwamba Evelyn amepata ujauzito. Rosalind akafurahi sana kwa hizi taarifa. Kilichofuata, Rosalind akamwomba Evelyn aje nyumbani kwake waishi pamoja. Evelyn akalipinga hilo, lakini Rosalind akang'ang'ania sana hilo litokee. Evelyn akakunjua moyo, akakubali kuhamia kwa kina Rosalind. Wakiwa nyumbani, Evelyn, Rosalind na Larry, maisha yakaendelea. Kwa mara ya kwanza nyumba ikatembelewa na mama Kijacho. Furaha ya Rosalind haipimiki. Akamshukuru sana Larry kwa kumsapoti hata katika kipindi kigumu, kipindi ambacho kila kitu kilionekana hakiwezekani. Yote yakiwa yanafanyika, Rosalind bado imani yake ikawa imeganda kwa Mwenyezi Mungu. Usiku sana, kidume kinataka show kutoka kwa mke wake. Rosalind ataki akidai amechoka. Larry akamlazimisha sana Rosalind mpaka akaingia kwenye mfumo. Wakiwa wanataka kufanya jambo, alam ya maombi ikaita. Rosalind ataki masiara kabisa na kumwomba Mwenyezi Mungu. Akaacha kila kitu na kupiga goti. Akiwa anaomba hayo, akawa anazungumza na mchungaji wake kwa njia ya simu. Upwiru uliokithiri ukamfanya Larry amrudie tena shemeji yake ambaye ni Evelyn, na hii ikawa ni maisha ya kawaida sana kati ya wawili hao, wakawa wanafanya kila sehemu hadi jikoni. Leo Rosalind na Evelyn wapo jikoni. Rosalind anamsihi Evelyn apunguze ulaji wa ice cream kwa maana unaweza ukahatarisha maisha ya mtoto aliye tumboni. Wakiwa wanaongea hayo, Rosalind akamwomba Larry amsindikize Evelyn kwenda kupiga ultrasound kwa maana yeye yupo busy sana siku ya leo. Pili, ajitahidi kumkataza Evelyn kula ice cream, kisha huyu Rosalind akaondoka zake. Rosalind akiwa anatoka akamwacha Evelyn na shemeji yake wapo jikoni. Ala, hawa washenzi wakaanza kutekenyana. Larry akamuinamisha Evelyn kisha wakaanza kudinyana. Kwa bahati mbaya, Rosalind alisahau pochi jikoni. Itakuwaje kati ya Rosalind na Evelyn? Na huyo kijacho itakuwaje? Bibi atamkubali vuta Chris na